Kwa sababu unampatia pesa. Atakuuliza pia, mimi sikukuambia unilipie mtoto school fees. Umesikia? Pale kwa usiku sako msikose kukuja musikie recording vile Meru Priti anasengenywa ati amelipa school fees ya 20,000 ndio maana anataka kukaa kwa simu na mtu kwa masaa 4. Ana hiyo 20,000 pia Meru Priti alilipa mara mbili, 12,000 na 8,000. Guys, hii platform iko na maajabu. I've told you, you guys have to start respecting yourselves. Unasikia? And I've said if you are a gifter, gift and move. Like usianze kutumiana watu mapicha zako za holiday kwa simu. It just doesn't make sense. It's weird. Anyway, something I also wanted to tell you. I found out that Shirosheri alikosana na Rosso kwa sababu, mnataka niwaambie kwa nini Shirosheri alikosana na Rosso? Cause Shirosheri alikuja hapa akaanza kutuuliza jaba.
Not sure of the right move? Nivea Men gives you fragrance.
Oh, ha, ha. Oh, sijui nini nini nini, Yesu spiritual nani, ati nani sijui majini mashetani nini. No. Shirosheri alikosana na Rosso kwa sababu ile pesa ya mwisho yenye walitengeneza ya fest inaitwaje? Angono Fest. Ile kitu ilikuwa inaitwaje? Hiyo kitu alifanya ya mwisho ilikuwa inaitwaje? Angono Fest Festival ya guys, hebu mnikumbushe please. Hiyo kitu ilikuwa inaitwa festival. Hii kitu ilikuwa inaitwaje? Community, yeah, the community fest. Yeah, the thing that they did, they raised 32 million using that account. It had money including zile malions alikuwa amemtumia huko, unasikia?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Everybody, I hope that you guys are doing fine. Thank you so much for coming, and please tap until we reach at least 25K. Najua mmeambiwa tapping ni pesa. Tapping si pesa, guys. Please just tap if you can, because if you don't tap the live, there's just no way the live is gonna sustain itself, okay? And of course, you're gonna forgive me for naongea differently na msijali, sawa? Mfikirie kila kitu mnataka kufikiria, lakini siwezi ongea vile kila siku naongeanga, sawa? And that's okay. Just understand me, bear with me. Makeup may be too much because I'm trying to hide a lot of things. But please just tap for me kama inawezekana. Maureen Nalo anasema anaomba 100 ya supper. Hata mi pia ninaomba 100 ya supper. Asante Maureen. So umekuja kwa zone yenye pia kuna mtu anaomba. We have kuomba kwa watu wa kuomba wawili, so itabidi mtu mmoja atoke na ni wewe. So moderators, can you block Maureen Olo tafadhali? Kindly please block her. We cannot be two people here kwenye wanaomba. Kama unaweza please block. Thank you so much. Itabidi kubaki mtu mmoja, hatuwezi kuwa watu wawili wenye wanaomba. Asante. Yeah. Thank you moderator for blocking that person. Yeah, sawa sawa. Na guys, hebu mtap tap kama mnaweza. Niko na mashine ya kutap lakini apparently you cannot tap for yourself when you open a live. That is what I realized. And I don't have a pseudo. If I had a pseudo, I would have tapped with my pseudo on another phone. So sadly, that is the unfortunate thing. So as you wait to tap, as I get ready for the little things. Today is Friday. People should need to be happy, si ndio? Ni Friday. Hii mziki sijui iko aje. I just found a mixture of rumba. Guys, by the way, something about me that most of you might not know. I love rumba music so much. I'm a rumba fanatic and I'm also an Arsenal supporter. Sawa, I support Arsenal. Yeah.
Hiyo timu ni yetu tu, no matter what, ni yetu. Na mashida zake zote ni yetu, usijali. Okay, now yeah, kwa wenye wa nini ni yetu tu. Mimi ni mtu wa Arsenal damu na si utatoka huko. Siwezi kutoka huko no matter what. Okay. Mtu ameandika hapo, "You sound very low today." Wacheni si tuendelee na muziki ama kidogo, because I want you guys mfikishe at least 20K please, kama inawezekana. Tufike 20K ndio tuendelee. Otherwise, hebu niangalie watu tukiendelea kutap. Please, hapo kwa Arsenal tunadifa kidogo. Ni sawa tu. Mimi ni mtu wa Arsenal na sitoki huko no matter what. Mnanisikia vizuri? I want you guys to hear me very well because I want to talk about a few things which I think I need to talk about. So, and I'm going to try and be on this live without sleeping. So, ebu mtap tap tufike 20K. Thank you. Arsenal kichwa. Yes, Arsenal ni kichwa. Moderator, block mwenye anatusi Arsenal. Mtu yote mwenye anatusi Arsenal ablokiwe kama inawezekana. So, okay. Yeah. Let me tell you guys, I'm going through a mixture of things that I'm going through. First of all, I visited my dentist today. Like, the things that I have been doing to my body, the changes and the things I have been working on my body, they're crazy. They are like a lot. Most of it is just, it's sometimes you go, you have effects. Sometimes you go, you don't have any side effects, but that's life, unaona. But I have procedures I have to go through before I finish doing my teeth completely, and I'm okay. I'm going through them because it's something that I chose to do and I'm okay with it. But besides that, also, I have told you guys that I do been taking medications that are supposed to help me with everything going on with bipolar, and the medications lazima ziangaliwe vizuri na madaktari vile zinaendelea na mimi. Lately nimekuwa nikilala sana because it's an expected result. Unaona, kuna time yenye ikifika hata nifanye nini lazima nitazima tu. I had a breakout serious, and that's something I've never had before. I've never had my face having things and all that. So, but it's only life. All those changes, we are gonna have to go through them because it's a choice we made when we want to take care of ourselves. So, kwa vile mmefika 22K, I'm gonna try to ongea very slowly and quickly, like try to be fast so that I don't bore you. Kwanza, I want to say this. My condolences to the family of Bradstone. I'm really sorry about hearing about her death. My sincere condolences to her family. And I'm doing that first of all because I only got to interact with Bradstone on the phone once, not many times. She was not my gifter. She wasn't. And the only time we talked was the time when we were having the Team Bipolar march and walk. And the times when I interacted with her on Cielo Queen's Live. So I really feel bad about her demise. And with that, I would just like to just again convey my sincere condolences to her family and her friends and people who are close to her. And because of that, I wanted to also say that this platform is at a place where We have to start doing some little back checks amongst ourselves and what we do and the gifters and the receivers. This platform has been a platform that has benefited many, and there are so many people that somebody is trying to call me. Can you call me on my other number? I'm gonna call you after the live. I'm not gonna be here for long. It's okay. Yeah, so TikTok has been a space and a platform that has helped and supported many people. But lately, some things have happened. First of all, Nyako came to tell and show people how much money people are making on the platform. And there are two things that are going to happen because of what she did. One, gifters are going to think twice about giving. And two, she did that because obviously she didn't do it for good reasons. She did that because she feels bad about other people gaining and she's not gaining. That's the main reason why she did that. So it's like kufa dereva, kufa gari. That is why she did it. Now, because of those reasons, I think it's important for the people who are on TikTok and depend on gifters and gifts to start thinking of other ways and means of making money. Like, it's important that you do so. If you are a person that has been depending on gifts and gifters, you need to start looking for other things that you can do, because the era of depending on coins on TikTok has come to an end. And we said this a long time ago. I said that like last year, sometime back, 2 years ago, we said that the gifting on this platform is going to change because most of the gifters are currently going through a lot of brokenness. A lot of them are struggling with their finances, and a lot of the gifters are also going through other issues that some of you are not aware of. Unaona? But yote tisa kumi, tunafaa kuwa tunafikiria njia zingine za kupata hela bila kutegemea TikTok, because I feel like there are some people on this app that if TikTok would be removed today, we would bury them. Watazikwa kabisa. And a lot of the reason why gifters are no longer giving money and no longer supporting is because of the disrespect on this platform. Most of you are completely disrespectful and have no respect for anybody that supports you. And let me tell you, ukiona mtu ama platform yoyote inatusi mtu ndio inapata gifts, ujue we pia mwenye unapatiana gifts hapo, we pia utakuja kutusiwa. I would say hapa pali tumefika kwenye kipindi cha lala salama, support people that will be there for you or support you. Stop giving money to platforms that constantly have no respect for people. Nasikia there's a recording I'm going to play for Meru Priti being talked about, and it's actually pathetic. The thing is, you give people money on this platform and they come to insult you. You give people money on this platform, they come to talk about your family, to come talk about your children, come talk about your husband, yet you're giving them money. And then you know what? The people receiving money will come to manipulate you and pretend that you want to control them. That is the language that these greedy buffoons are now using. They claim that you are giving them money because you want to use them. Because that's the manipulative tactic they are now using so that you do not talk about what they're doing. People give you money because they want to, not because you deserve it. It's not your money. People give you money because they want to, because it is something they have made a choice to give you. You don't deserve anybody's money on this platform. Nobody's money belongs to you at all. And you don't have a right to budget with anybody's money. You don't. And again, let me just say the bitter truth that most of you might not want to say.
As long as you are at the mercy of beg, as long as you are a person that depends on people for school fees, food, and all that, you are going to be at their mercy, whether you like it or not, because you are the one that is on the receiving end. People who are on the receiving end will always be vulnerable. And that's just the truth, whether you like it or not. So a lot of you have been insulting gifters, a lot of you have been disrespecting gifters, and sometimes a lot of you are being used, like some analysis platforms are being used to abuse people, to support the people that are gifting them. But lo and behold, those days are coming to an end. Hapa kwa platform, msipotafuta njia ya kujimudu kivyako, bali na kutegemea TikTok, mtazikana hapa wengi sana. Other than that, I think it is also very disrespectful for people to come and insult people that supported them even when they are dead. I think Bradsdal supported a lot of platforms on this TikTok, a lot of people on TikTok. And this is what gifters should learn from. These TikTokers, they just love you when you're giving them money. When you're dead, you're not important. I'm telling you, you're not important to them. If you want to know how not important you are, let us go back down to history. Mnakumbuka vile nani alikufa? Ule anaitwaje? Ule mwenye alikufa Texas. Mnamkumbuka? Do you remember the guy in Texas who was anaitwa King? Nani King? Anaitwa ule mwenye alikufa Texas alikuwa na gift wa Kenya, King of the Sky. Can you tell me if there is any Kenyan community that went to give his family support? Hata tu mchango tu ya kusema wacha tu King of the Sky alisupport sana wa Kenya, wacha tuchukue hii pesa tupelekee mama yao, na watu wote wenye walikuwa hapa US walikuwa hapa US, hata maua. But do you know what they did instead? They went calling the family to find out if he was dead, and then they started zooming his funeral live on TikTok. Yet they had not taken anything to the family, even an official pole to the family. Hakuna. They don't give a fuck about you. These people you give money on this platform, they will always disrespect you. I'm telling you. Tuache hapo ya King Master. Unasikia? The Rosso alipatia watu hapa pesa wengi, including us. Is there anyone that is even trying to find out what happened to him? Nobody. Nobody. Sarah was here. I remember Sarah. Who remembers Sarah Okindo? The way Sarah Okindo was a big gifter here. Sarah Okindo gifted people to the point that she ended up having also another person eating her money, kukula pesa yake hapa in the name of a man and a relationship. But guess what happened when Sarah Okindo had a little drama? Akashikwa na shida ingine tu, akaanikwa kwa Facebook. Ni hawa hawa TikTokers ndio walikuwa wa kwanza kukuja kumchekelea na kumwanika. Nani anakumbuka hiyo story? The people that she gifted were the first people to bring chai ya Sarah hapa kwa TikTok. They were the first people. Unasikia? Walikuja kumwanika. Na wale wote alikuwa amepatia, unasikia? Yani kila kitu alikuwa amepatiana, pesa zote alikuwa amepatiana. Hakuna mtu yoyote aliyefikiria kusema hii kitu inafanya Sarah Okindo anaanikwa, si tumsupport. Nobody. People love you when they are taking money from you. Unasikia? Saa hizi turudi tena kwa mwingine, Farmer Girl. Farmer Girl alitoa pesa zake hapa, so many thousands of dollars to support. Mumewahi hata kuambiwa mtoto wa Beatrice anaendelea aje siku hizi? Amewahi hata kuja kufungua live kuambia mtoto wake anaendelea vizuri, ana thank hata Farmer Girl?
Have you ever seen her even coming here to say that, oh, today I just want to thank TikTokers because you know you people supported me. It's been 1 year now, my baby is fine. Mmewahi kumwona? Have you guys seen that? No. Aya, nawaambia hapa ndio mjue wenye tuliwa support kwa hii platform ndio siku hizi wanatutusi. Mkumbuke Rachel Otuoma, tulimpatia hapa mamilioni mapesa, si alirudi kututusi? Alirudi kututusi. Unasikia? Mali Safi nimemsupport mara ngapi? Mali Safi siku hizi ndiye ananiita Kapunye kwa live yake. And mimi nilimobilize na nikamsupport, watu wengi wakafika kwa platform yake wakamsaidia when nobody wanted to support Malisafi. When nobody wanted to support Malisafi. Aya, Sharon, mimi na wengine tulisupport Sharon akiwa ako vibaya. Unasikia? Unasikia? I'm giving you guys as gifters real, real, real evidence in things that have happened on this platform. Unasikia? Fanush alitoa pesa zake kwa Team Gugu na kwa Nyako. Mwisho wa siku Fanush akaorganize birthday. Akatoka na coins ngapi? 39,000 ama ilikuwa 19,000. A person that gifted lions here on this platform ni kama anachizika. Mrudi sasa kwa Best TV. Best TV amekuwaje? Anakaa mwenda wazimu. Ameenda sasa kukodesha ati nyumba Isili, nyumba ya 11,000 per month. Na watu wenye alikuwa anapatia lions ndio walituma kamera kuonesha sura yake na kumwaibisha. Picha ya Best TV sahii ndio content kwa TikTok. Kumbuka Pretty Woman alipatia Kawira 300,000. Kawira alitusi Pretty Woman kutoka mbele wala nyuma, kila kitu, hakuna kitu aliwacha. Unasikia? Haya, kumbuka Cindy vile amepata support kwa hii platform. Cindy ametusi gifters wake wote. Kumbuka Gatwiri ametoa pesa hapa, akapatia mpaka kina Cinderella pesa hapa. Cinderella alitusi Gatwiri properly. Kumbukeni Jacqueline Ombewa ambaye tumeweka karibu milioni 10 kwa mikono yake, akatudanganya anajenga shule ya watoto ambao ni wako na shida za kiakili. Alirudi akatuambia tuende tukachukue pesa kwa mkundu zetu. Na huyo akakuja hapa bado anachanga kila siku, baada anakuja hapa kuwadanganya, akachanga mpaka tikiti ya kwamba anaenda Marekani. Hamjawahi kumuuliza, lakini yeye ndio wa kwanza kuita watu wezi. Mkumbuke Maggie Thatcher, when the platform had rejected her, the whole platform refused to support her at all. Sisi tukamshika mkono tukampatia almost 500,000. Siku hizi Maggie Thatcher akifungua live, watu wenye walimsupport kama mimi ndio anatukana. Ananitusi kila siku asubuhi na mchana, yet alichukua pesa kwa sababu yangu. Mnaelewa? Yeah. Mimi ndio content yake. Kumbuka Abundance. Abundance mimi nilimtoa akikuja live akisema nyumba yake anataka kuuliwa kwa nyumba na bwana yake. Bwana anataka kumchoma na kumtoa kwa nyumba. Nikampatia pesa. Na isitoshe alipokuwa anaenda kuzaa aka choose to target our platform, akapanda huko anatufungulia kidogo hivi, sa ile wamama wanalia huko, alafu anatuambia ati ako na low blood pressure. Tukamwongezea pesa. In total that woman has taken over 50,000, 56,000 from me, but she's the first woman mwenye ananitusi na familia yangu na mume wangu aliyekufa. That's a person that insults me on this platform every day. Mimi ni content yake. Unasikia?
Mkumbuke pale ule wa nini, ule mwanamke anaitwaje, ule mwenye alikuja hapa akatuchezea akili nini, mchele zake, grains zake vizuri, amejipamba vizuri, unaelewa? Pesa nazo alichukua. Chemotherapy hatujui maneno yake ilisha. Kumbuka tuko na Winnie ambaye mtoto mpaka akaaga, mpaka wa leo hatujui mtoto aliaga kwa nini, ilifika wapi, hatujajua mpaka wa leo. Umejua imeivo. Hebu ni blockie huyo Samastaware kindly guys, block for me Samastaware. Kumbukeni Kioi vile ametusi wanawake hapa, lakini Kioi bado mnamchangianga tu, mnamsupport, si ndio? Kwa sababu nyinyi mnaona ya kwamba those people that are vicious and violent, they deserve the money. Let me tell you something. Kumbukeni Collins, mlimchangia bibi yake alipokuwa amefiwa. Alirudi akawatusi akawaambia, mngoje mama zenu wakufe, alafu mtapanga matanga za mama yenu vile mnataka. Kumbukeni Henry Budoi ambaye mlimchangia, hamjawahi jua ugonjwa yake ni gani. Tunasikia usiku anaonekana kwa gym akibeba machuma, hamjawahi jua ni nini ilimfanya, lakini bado anarudi hapa anaomba nini? Anaomba pesa ya gas. Gas imeisha. Nana, nilikuwa nimekuja hapa kunipatia kwa gas ya gas ilikuwa imeisha, nilikuwa naomba unisaidie. Amesahau ya kwamba tulikuwa hapa tumempatia pesa ngapi? Mamilioni. This platform, it is only a wise person that can understand it is time to start paying attention where your money is going. Because let me tell you, if you give a person that has never worked hard for anything your money, they will disrespect you. Don't put money in the hands of people who have no respect for money. Ukipatia mtu pesa, make sure anapatanga hiyo pesa 10 times more. Hata kutusi, hata kudharau. Ukipata tu village champion, unaweka 100,000 ama 50,000 kwa mkono yake, my dear, you will be insulted. Utatusiwa. Utatusiwa vibaya sana. So, na ukikufa kwa hii platform, nobody cares about you. So, utazikwa. Utazikwa. Yeah, unajua wataenda kutafuta picha zako pali umekufa na kila kitu. That's why mimi, I'm very clear in my will. When I die, I'm very clear. My death will be announced a month after I've been buried. Hakuna mtu atajua. Hizi mavitu zenye mnafanya hapa kwa TikTok ni vitu za aibu sana, and it's okay. Families deserve their privacy. It's their right to. Mnaenda kufind out mtu amekufa. Mnataka kuchangia hata watu wenye hawakuwa na uhusiano na nyinyi. Kila kitu ni mboka kwa watu wa TikTok. Everything is mboka. Naona? It's actually very shameful kabisa. So anyway, kwa hii platform watoaji ndio wajinga juu they are not forced. Ni wajinga. Lakini hata mjinga pia huerevukanga at some point. Nakumbuka the things that you people have done here. Nakumbuka Jason vile alipatwa na shida. Na Jason alikuwa na support a lot of people here. Ni Gift mwenye ana receivingi pesa kwa Jason ndiye alikuja kuanika Jason wa kwanza kumchekelea. Juzi nimesikia tena wakimwaccuse eti yeye ndo mwenye sudo. Hiyo sudo si ya Jason.
Niliwaambianga polisi wa Buruburu ni Okaro, hamtakangi kusikia. Na hiyo account inatumika na Meru Pretty na Okaro. That is what's happening. So be aware. Control kwa sababu unampatia pesa. Atakuuliza pia, mimi sikukuambia unilipie mtoto school fees. Umesikia? Pale kwa usiku sako msikose kukuja musikie recording vile Meru Pretty anasengenywa. Ati amelipa school fees ya 20,000 ndio maana anataka kukaa kwa simu na mtu kwa masaa 4. Ana hiyo 20,000 pia Meru Pretty alilipa mara mbili, 12,000 na 8,000. Guys, hii platform iko na maajabu. I've told you, you guys have to start respecting yourselves. Unasikia? And I've said if you are a gifter, gift and move. Like usianze kutumiana watu mapicha zako za holiday kwa simu. It just doesn't make sense. It's weird. Anyway, something I also wanted to tell you. I found out that Shirosheri alikosana na Rosso kwa sababu mnataka niwaambie kwa nini Shirosheri alikosana na Rosso? Cause Shirosheri alikuja hapa akaanza kutuliza jaba.
Not sure of the right move? Nivea Men gives you fragrance.
Oh, ha, ha. Oh, sijui nini nini nini, Yesu spiritual nani ati nani sijui majini mashetani nini. No. Shirosheri alikosana na Rosso kwa sababu ile pesa ya mwisho yenye walitengeneza ya fest inaitwaje? Angono Fest. Ile kitu ilikuwa inaitwaje? Hiyo kitu alifanya ya mwisho ilikuwa inaitwaje? Angono Fest Festival ya guys, hebu mnikumbushe please. Hiyo kitu ilikuwa inaitwa festival. Hii kitu ilikuwa inaitwaje? Community. Yeah, the community fest. Yeah, the thing that they did, they raised 32 million using that account. It had money, including zile malions alikuwa amemtumia huko. Unasikia? That is what happened. Guys, sijalewa. I told you I take medications that put me to be drowsy and I also went to see my dentist. So sijalewa. And I'm about to close this live anyway. So Rosso alichukua hizo pesa zote kutoka kwa account ya Shirosheri. Sawa? Hakumwachia chochote na hivyo ndo vile Rosso alimblock. That is what happened to Shirosheri. She woke up and realized that Rosso has gone with all the money. Sawa sawa, hakukuwa na chochote huko ndani. Umesikia? And that is what happened to her. She lost everything. Yeah, na hiyo ndo ilileta shida kati yake na Rosso. Sawa. Na mkae mkijua Shirosheri pia hajawahi kutana na Rosso. She has never met him. Hiyo nimewapatia sasa information mujue. Yeah. Na account ya Rosso ni Kenya, iko Kenya. Muende muwatafute. Huyu Rosso alikuwa anawapatia malions hapa, hakukuwa Dubai, ako Kenya. And guess what the coincidence is? Hiyo account, hiyo location ya hiyo account ya Rosso pia ndio location ya account ya Punisher. Yeah, so that is information for you. If you want, you can put it in your head. If you want, you can eat it. Do it. Na mkae mkujua kulikuwa na mtu mwingine hapa mwenye alikuwa anaitwa The Punisher. Before huyu Rosso akuje, kulikuwa na The Punisher. Nani anamkumbuka? Nani anakumbuka huyo The Punisher, the original The Punisher huyo? That was Rosso. Huyo ndiye amekuja na hiyo, alirudi na hiyo jina ya Rosso. Huyo ndiye that one was Rosso, akakuja akachange akakuwa Rosso. Alikuwa Punisher initially. Alikuwa Punisher initially. Mmesikia? Yeah. So sahii hatuwezi kuogopa kusema.
Ilikuwa ni wash wash, kama wengine wetu tulikula pesa ya wash wash, ni sawa, tuta accept. Ni hivyo tu. Tuta accept and that is life. Hapa kwa TikTok unakutana na mazuri na mabaya. We just accept and move on. That is it. Hivyo tu. That is what has happened. It is easier for them to say wamerogwa because they don't want to take responsibility for their actions. They would rather say wamerogwa because it's the easiest option. Hiyo ndio kitu imefanyika. So ukisikia Gifter anakuambia eti alikuwa amerogwa, hakuwa amejua kitu anafanya, don't listen to that bullshit. They knew what they were doing. They just don't want to take responsibility for it. Just that's how it is. So otherwise, asanteni guys. Sitaki ku sleep on the live for you guys. They misuse their money. They are now blaming uchawi. Yeah. There is nothing like ati mtu alirogwa, ati sijui Kolo ameroga Best TV. No, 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 no. Ati sijui guys, thank you so much Beauty Joy. Hata hii story ya nyota, it is hakuna nyota ya mtu imeibiwa. And again, hakuna mtu anaweza iba nyota yako. Your destiny is yours. It is assigned to you. People can try to delay what belongs to you, but they cannot take it away. No, people can try to copy Diana Rose, but they cannot be Diana Rose. People can try to delay anything good from coming to Diana Rose, but they cannot stop it. Somehow, if it was meant to reach Diana Rose, it gets to be better and come back. Nilikuwa na check on Miss T. I hope that now she's in a better place. So we check on people that support us and people who give to you. Please check on them because people are going through a lot of things out here. TikTok comes with a big burden of mental illness and a huge load. If you don't know how to take care of yourself, it's going to be a big issue. Sawa sawa. Wacheni mimi niende and we shall see each other, okay? I'm getting better by the day, as you can see, and I'm very proud of myself. I was able to hold a live and finish it. I'm good. I'm very proud of myself. Na niko, unajua. So tukifika pale usiku sako, mkuje, tunaenda kucheza recordings pale usiku sako, guys. Say up on my live, I can't sustain a live. That's why I'm ending it. We will meet huko kwa Team Bipolar. I don't know if it is Zubeida or Mamlari that is opening. So tukutane huko. And thank you so much. Mimi na I value and treasure the people that support me. I'm very, very grateful to them. So thank you very much. So mkwe poa. Nataka ku end live. Sijui kwa nini. Tuone kwanza. Oh, thank you, Noni. Noni, thank you. Tuonane, tuonane, tuonane.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.